Nakuomba kwa ajili ya watu wa Tegeta, kwa ajili ya watu wa Bunju, kwa ajili ya watu wa wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam, Angaraboko isikie, Tegeta isikie, Wanyamwezi wasikie, Wasukuma wasikie, Wapemba wasikie, watu wote wasikie. Ni huruma za Bwana, hatutaangamia.
Kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu, amen. Barikiwa.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Amen. Tupingane mkono namna hii.
Namna hii.
Namna hii.
Yes.
Namna hii.
Yes.
Mwambie jirani yako wakati wa wokovu ni sasa.
Wakati wa wokovu ni sasa.
Mwambie hivi, saa ya wokovu ni sasa. Hata kama uko nyumbani, hapo hapo ulipo jiambie mwenyewe, saa ya wokovu ni sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Yesu mtenda miujiza yuko hapa jioni ya leo. Haleluya. Naomba msomaji afunue kitabu cha Luka 16 mstari wa 19. Luka 16 mstari wa 19.
Mstari wa 19 nitasoma. Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Mstari wa 20, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. 21, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. 25 Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. 26 Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watokao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. 27 Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatoshawishi hata mtu akifufuka katika wafu.
Haleluya.
Amen.
Hizi ni habari ambazo Yesu alikuwa akisema. Wengi wanafikiri kwamba Yesu alikuwa anafundisha ni mfano. Hasha. Yesu hakusema kwamba kwa mfano. Mahali ambapo Yesu alikuwa akizungumza kwa mfano, ilikuwa inasema kabisa wazi. Yesu akatoa mfano. Hiki kipande ukikifuatilia kwa umakini, utaona ni kama Yesu anajaribu kutuonesha maisha baada ya kifo. Anatufunulia siri iliyopo kuzimu na siri iliyoko mbinguni. Haleluya. Kuna mtu hajanielewa bado? Hapo sio mfano. Yaani Yesu anatuonesha jambo fulani ambalo linafanyika baada ya maisha ya mwanadamu kuishi haya ya kawaida.
Anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri. Ni mfano ambao ni wazi. Yaani amechungulia katika ulimwengu wa roho, akatuletea vile vitu ambavyo vinafanyika baada ya mwanadamu kufa. Anasema hivi, palikuwa na watu wawili kama msomaji alivyosema, mmoja alikuwa tajiri na mwingine ni maskini. Umewahi kuhudhuria mazishi ya matajiri yanavyokuwa? Fikiria, huyu mtu alikuwa na mali nyingi sana. Ni watu wangapi ambao alikuwa amejenga nao urafiki? Lakini cha ajabu, Biblia inasema alipokufa akapelekwa moja kwa moja mpaka kuzimu. Haleluya, haleluya. Ukihudhuria katika vile vifo vya watu ambao ni matajiri duniani, unaona misiba yao jinsi inavyofaana. Alafu sisi ambao tunaomboleza ule msiba tunajaribu kuupamba kwa kila namna. Mpaka kwenye vyombo vya habari wanatangazwa kwamba kuna mtu fulani amekufa, ni maarufu sana. Lakini hiyo mimi hainisumbui sana. Kitu kinachonipa shida ni kwamba huyu mtu anapokuwa amekufa hajamwamini Yesu Kristo, ile safari yake anayoiendea anakwenda wapi? Mwambie jirani yako, ukifa sasa unaenda wapi? Oh, haleluya. Yesu anatufunua hii siri ya kwamba huyu jamaa alikuwa ni tajiri na alipokufa Biblia inaeleza wazi kwamba alienda motoni. Sikiliza sasa kitu kilichokuwa kimetokea cha ajabu kule motoni. Biblia inasema huyu jamaa alikuwa kwenye mateso makali sana. Alipoinua macho yake akamwona Lazaro. Biblia haijaonesha kwamba alipokuwa duniani na utajiri wake wote alikuwa anafanya sala. Angalia, yupo kuzimu kwenye moto, kwenye mateso makali. Huyu jamaa anaanza kuomba, anamwambia ninaomba. Hivi unajua tajiri anasemaga naomba, si anatumia pesa yake? Haleluya, si anatumia pesa yake? Vijana mjini wanasema jeuri ya pesa, si ndio? Sasa huyu jamaa pesa yake yote aliiacha duniani. Sikiza nikwambie mwanadamu, wewe mtu wa Mtambani, wewe Mtanzania, wewe mtu unaishi Dar es Salaam, Boko Chama, jioni ya leo tunahubiri habari za Yesu. Unajifanya uko busy kutafuta maisha, unajifanya uko busy na shughuli za kila siku. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareth alisema hao maskini mnao siku zote, ni kwamba hauwezi ukaumaliza umaskini kwenye maisha ya mwanadamu. Umaskini upo siku zote. Na kushauri leo unaposikia sauti popote, tengeneza kwanza maisha yako na Yesu. Angalia tajiri alipokuwa duniani alijuta baada ya kwenda kwenye moto kwamba nilipokuwa duniani sikutengeneza na Yesu. Ndiyo nilikuwa na fedha, lakini kuna kitu kimoja nilikilost. Ana huyu mwanaume anaitwa Yesu sikumjua. Kuna wakati mwingine mpaka akatumia ile ishara ya kuomba. Hebu just imagine mtu yupo kuzimu anaomba. Anaomba. Kule ni mahala pa mateso, lakini yeye ameguza ni mahala pa maombi. Anasema ninaomba. Alafu matajiri walivyokuwa na matajiri wana hali ngumu sana. Walivyokuwa na hali ngumu, wameshazoea kutumatuma. Sasa anataka tume hata kuzimu. Anamwambia Ibrahim, naomba mwambie huyo Lazaro aniletee maji. Unaelewa nini katika akili yako? Ni kwamba yeye ameshakariri kwamba mimi ni tajiri, nataka nitumetume tu watu kila wakati. No, watu huyo na Yesu tunajua mamlaka tulizokuwa nazo. Biblia inasema huyu Lazaro alikuwa anafarijiwa kwenye kifua cha Abraham, na huyu jamaa yupo kwenye mateso. Unajua mateso ya kuzimu yalivyokuwa makali. Sasa sikiliza nikwambie pointi ya msingi. Huyu jamaa anasema, Lazaro, chovya kidole chako kwenye maji na mimi nipate kuburudisha ulimi wako. Oh, haleluya. Unaelewa maana yake nini? Unaelewa maana yake nini? Yaani huyu jamaa anataka aokoke wakati yupo kuzimu. Anatamani aokoke wakati yupo kwenye mateso. Anasema haya mateso haya mimi sio sehemu yangu. Naomba Ibrahimu, naomba Ibrahimu, mtume Lazaro aje auburudishe ulimi wangu. Fikiria, alikuwa amekufa. Haleluya. Haleluya. Hivi mtu aliyekufa maji ya nini sasa? Mtu aliyekufa atakunywa maji. Maana tunakunywa maji kwa faida ya mwili. Roho hahitaji maji. Haleluya. Fikiria mwenyewe, huyu jamaa alikuwa anahitaji nini? Huyu jamaa alikuwa anahitaji kuokoka wakati yuko wapi? Kuzimu. Anaona mateso ni makali. Anasema nataka niokoke hapa. Ndiyo najua nimefanya kosa huko duniani. Hivi hamna nafasi nyingine ya pili ya kufanya? Nafasi ni moja. Wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Ukikataa hii injili tunahubiri leo, ukikataa hii injili tunahubiri hapa Chama, nyinyi watu wa Mtambani, ninawahakikishia mateso yapo. Mateso yapo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sikiliza, Vijana wanafanya dhambi, hawajali dhambi wanazozifanya. Nakwambia hata Mungu hataangalia, hatajali ule moto utakao kutumbukiza. Yaani wewe kama haujali dhambi gani unafanya, hata Mungu hatajali, anakutumbukiza kwenye moto wenye makali kiasi gani. Sikiliza nikwambie mpendwa, Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio kila kitu. Huyu jamaa hakujua, alikuwa na kila kitu. Zile fedha zake huenda kuna watakatifu walikuwa wanaenda wanamuomba, lakini siku moja walipomwambia pokea Yesu, akasema niko busy na utajiri, niko busy na utajiri, nikipokea wewe Yesu nitakuwa maskini. Kuna watu wanakuwa na akili fikra potofu sana, hawajui kwamba ujanja ni kuokoka. Wanafikiria kuwa busy na maisha haya ndio ujanja. Sikiza nikwambie mwanadamu, wokovu ni sasa, wokovu ni mara moja. Huyu jamaa alivyoona hivyo akaamua jenge hoja ya pili. Sikiliza hoja ya pili. Anasema Ibrahim, basi naomba. Anasema hivi, basi naomba. Unaelewa maana yake? Kwamba ndiyo nimekubali mateso yanipate. Yaani basi kwamba ameshashindwa, amekubali sasa. Kwamba basi haya mateso mimi ni acha tu nipambane nayo. Lakini anasema kitu kimoja, ninaomba Baba Ibrahim umtume Lazaro aende duniani awaambie ndugu zangu ya kwamba jamani, mpokeeni Yesu. Kuna watu wanahubiri, kuna watu wanahubiri pale Chama, kuna watu wanafunga vyombo Mtambani. Oh, haleluya, haleluya. Watu wa Mtambani, mwangalieni Yesu tunayemhubiri. Tambueni nyakati mlizokuwa nazo. Huu sio wakati wa nyinyi kurelax. Huu sio wakati wa nyinyi kukaa kwenye magenge na kuanza kutunyoshea vidole. Hebu fikiria tulivyokuwa na akili timamu, tumeacha kazi zetu, tumeacha shughuli nyingi, tumekuja hapa, tumefunga vyombo. Si kwa ajili ya kujifurahisha nafsi zetu, wala si kwa ajili ya kufurahia maisha yetu. Ni kwa ajili yako mpendwa, ni kwa ajili yako mpendwa. Hatutaki kuzimu aende wanadamu, hatutaki kuzimu mmeze mwanadamu. Sikiliza nikwambie wewe, wewe binti wa Mtambani, wewe binti wa Chama, wewe binti ambaye uko Boko, jioni ya leo nataka nikupe siri ya mafanikio. Mkubali Yesu, mkubali Yesu, mkubali Yesu, maana ndio habari ya mjini. Hautapokea watu kutoka kuzimu. Sisi tunahubiri hapa ndio hao hao ambao tutasimama kukuhukumu siku ya mwisho. Utasema Bwana, sikusikia habari hizi. Utasema mimi nilikuwa sielewi wanachozungumza pale. Atakwambia no, kuna siku moja walitoa vyombo ndani wakapeleka nje. Wengine watakuwa wanasema tuko tunaogopa kuingia kanisani. No, tumekuja mpaka nje. Cha ajabu zaidi, hauwezi kuelewa haya mambo tunakwambia saizi. Hata huyu tajiri hakujua, alikuwa amefungwa, haelewi. Lakini alipofika kule kuzimu, anamwambia Ibrahimu, ninajua nina ndugu huko duniani, wasije hapa kwenye mateso. Haya mateso ninayopata mimi ni makali. Kuzimu inakataa watu wasiende. Fikiria mwanadamu, kuzimu inakataa watu wasiende. Unasema mimi dini yangu hainiruhusu. Nakwambia hivi, yupo msema kweli, yupo mhukumu wa mwisho, yupo mwamba wa miamba, yupo Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Alisema yote imekwisha, alisema yote imekwisha. Nyinyi wa Tanzania, nyinyi someni nyakati, someni nyakati. Huu sio wakati wa kurelax, sio wakati wa kufuatisha dunia. Nakwambia kuzimu haitaki watu waende. Mateso ni makali, mateso ni makali. Tajiri alikuwa anavaa nguo zenye rangi ya kitani. Unajua kinachotokea ni nini? Yaani alikuwa anapendeza sana, alikuwa anapendeza sana. Kuna watu wanajisahau sana duniani hapa. Kuna mfalme mmoja kwenye Biblia anaitwa Mfalme Sulemani. Huyu jamaa alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Upande wa pili kuna dini moja, dini ya wenzetu Waislamu. Wao wanasema huyu mfalme alikuwa anasikiwa mpaka na majini. Yaani alikuwa anawaagiza mpaka mapepo kwamba anaenda sehemu fulani anaenda. Lakini angalia mwisho wa siku alichokuja kuandika. Akasema mambo yote duniani ni ubatili. Kila kitu ni ubatili. Kila kitu ni ubatili. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Yesu ndiye mwamba. Yesu ndiye mwamba. Hatatikisika milele. Hauwezi kutikisika milele. Jenga mwamba wako kwa Yesu. Wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa. Ninawaambia nyinyi watu wa Mtambani, enyi wa Tanzania wenzangu, geukieni kwa Yesu. Geukieni kwa Yesu.
Yupo Yesu mtenda miujiza. Huyo ndio Yesu ninayemsema jioni ya leo. Huyo ndio Yesu jioni ya leo. Huyo ndio Yesu jioni ya leo. Anapita. Kizuri cha Yesu wetu Bwana amepata kibali. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma Qur'an 43:61, Mtume Muhammad wa sallallahu anasema yupo mhukumu wa haki anakuja, ambaye kila jicho litamuona. Ni Mtume Muhammad anasema hata yeye mwenyewe anamuogopa huyo mwanaume Yesu. Sikiliza nikwambie, kuna kitu kimoja wa Tanzania tumefichwa. Kuna kitu kimoja wa Tanzania hatujui. Ninayemsema hapa ni Yesu. Kwa lugha ya Kiswahili anaitwa Yesu. Kwa kikabila changu anaitwa Uyesu, Unguluwe, Utata. Huyu Kiala, Kiala Malafyale huyu. Huyu Yesu huyu. Huyu Yesu huyu. Huyu Yesu huyu. Mulungu, ninamzungumzia Mulungu. Kwa kikabila changu anaitwa Mulungu. Sijui kabila lake anaitwa nani. Ila ngoja nikwambie point yangu ya msingi. Kwa Kiswahili anaitwa Yesu, kwa Kiingereza anaitwa Jesus, kwa Kiarabu anaitwa Isa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa Kiarabu anaitwa nani? Isa. Kuna watu wamepumbazwa akili. Mtume Muhammad anasema hivi, huyu Yesu huyu Isa bin Maryam atakuja kuhukumu ulimwengu. Na anawaambia huyo ndiye mhukumu wa haki. Hakuna mwingine awezaye kuhukumu. Anasema hata yeye mwenyewe maisha yake atakuja kuyahukumu yeye. Huyo ni nani? Ni Yesu, ambaye kwa Kiingereza anaitwa nani? Jesus, ambaye kwa Kiarabu ni Isa. Sasa sikiliza, watu wameshapumbazwa akili. Wanasema Nabii Isa. Ngoja, hii njia zinaenda Bunju. Nikipita hapa siwezi kwenda hivi nikaenda Bunju. Inaenda. Sasa sikiliza, kipi bora? Uende shortcut ufike Bunju au upitie njia ya hivi? Nenda shortcut Bunju. Nakwambia pokea wokovu sasa. Pokea wokovu sasa. Yesu mtenda miujiza. Yesu mwana wa Mungu alipigiliwa msalabani ili mwanadamu asiende motoni. Ngoja nikwambie jioni ya leo, yule tajiri sio kwamba alikuwa analia tu. Kuna mateso makali, na hayo mateso yameandaliwa ni kwa ajili ya shetani. Ni kwa ajili ya shetani. Mwanadamu hajaandikiwa kwenda kuzimu hata mara moja. Mwanadamu, kuzimu sio sehemu yako. Nyinyi wa Tanzania wenzangu, nyinyi wa basketi fupi, huko kuzimu sio kwenu. Mmedandia treni kwa mbele. Hilo basi mlilopanda sio lenyewe. Ninawahakikishieni, basi lenu linaenda mbinguni. Rudini kituoni hapa. Basi lenu linaenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye aliyekufa akafufuka. Ni nani mwingine akafa akafufuka? Alafu cha ajabu sasa, huyu jamaa alivyokuwa wa ajabu, akavunja kanuni za kibinadamu. Wanadamu akasema kitu kikienda juu kitarudi chini. Mwanaume akaning'inia, akaenda kwenye akaenda ya pili, akaenda ya tatu, akaenda anga la nne, mpaka milele na milele. Yuko mbinguni, yuko mbinguni, yuko mbinguni. Malaika wakatokea wale jamaa, wakawaambia, nyinyi wanafunzi, msihangaike na huyo mwamba. Huyo mwamba aliyepanda hapo, hivyo hivyo alivyopanda, mtamuona akirudi. Na Biblia inasema kila jicho litamuona, kila jicho litamuona. Nataka nikupe siri leo wewe mtu wa Tanzania. Nataka nikupe siri leo wewe mtu wa Dar es Salaam. Naomba unisikilize kwa umakini. Hata kama utalikataa kanisa letu, mkubali Yesu. Mkubali Yesu kwenye maisha yako. Kuna mwingine anasema, mimi sitaki kusali kanisa lao. Ila nakwambia yupo wanaume wa wanaume. Usikubali dini yetu, kubaliana na imani yetu. Yupo Yesu, yupo Yesu. Yesu ndio funga kazi. Una magonjwa na matatizo mengi, saa ya wokovu ni sasa, hakuna saa nyingine. Huyu jamaa alipokufa tu hakuna tena wokovu. Yesu anawataka watu ambao wako hai. Umkiri ukiwa hai, umkiri ukiwa bado na pumzi, umkiri bado ukiwa na nguvu. Hatuhitaji sisi watu wamepigwa na dunia, wamechoka. Kama huyu jamaa yupo kuzimu, anaomba lift kuzimu. Kuna lift hiyo? Ibrahimu alimjibu kirahisi sana, akasema kuna shimo kubwa kati yetu sisi na nyie. Inamaanisha hata mbinguni pia wanawaona watu walioko kuzimu, alafu wale wa kuzimu wanatamani waende kule. Jamaa akamwambia kiurahisi, akamwambia ulikula mema yako duniani. Kuna watu wanasema tunakula bata. Jamaa mmoja akasema kula sana hizo bata, kula sana hizo bata, zitakutokea puani.
Zitakutokea puani. Kuna mwingine anasema, oh, acha ninywe pombe. Wengine wanasema bia tamu. Nakwambia huo utamu na kupeleka pabaya. Huo utamu na kuua ndugu yangu. Huo utamu na kupeleka pabaya. Angalia mazao yake. Unajua matajiri walivyokuwa na ajabu. Tajiri alikuwa anakunywa kile anachotaka, lakini mwisho wa siku zile pombe zake zikampeleka kuzimu. Alafu akajenga hoja ya mwisho. Ngoja nikwambie, hii hoja nitakayosimama siku ya mwisho. Siku Yesu akirudi, siku Yesu atakaporudi, ndipo tutakapogundua. Huyu jamaa alikuwa anashangaa sana. Akasema, naomba watume huyo mtu aende duniani. Yaani mtu atoe kuzimu aje duniani kuhubiri injili. Ibrahimu akamwambia hivi, hapana, wapo watu duniani wanaohubiri injili. Inamaanisha huyu tajiri alikuwa hajawahi kuwasikia watu wakihubiri injili. Akawa anasema, mimi nilikuwa ni tajiri ndio, nilikuwa na mapesa ndio, kuna watu walikuwa wanatoa misaada, kuna watu nilikuwa nawapelekea misaada kwenye nyumba za watoto yatima nilipeleka misaada, lakini kuna kitu kimoja ambacho sikukijua, ya kwamba nimkiri Yesu, nimkiri Yesu, nimkiri Yesu. Unaweza ukawa unatoa sadaka zako. Je, kwenye maisha yako umempokea Yesu? Umempokea Yesu? Ndiyo, unajifanya wewe ni mtu wa dini fulani, umeshikamana hiyo dini. Sikia nikwambie jioni ya leo, tuko hapa kwa ajili yako, tuko hapa kwa ajili yako. Tunahitaji tukuunganishe wewe na Mungu. Hatuhitaji faida yoyote kutoka kwako sisi. Mtu akimpokea Yesu hatumtaji hela yoyote. Sisi tunachotaka kuzimu isipate mtu hata mmoja. Shetani na moto wake aangamie peke yake. Ule moto wa jehanamu sisi hautuhusu kabisa. Mwanadamu yeyote aliyeumbwa chini ya jua hakuandikiwa kuzimu, hakuandikiwa kuzimu. Jioni ya leo mpendwa, mpokee Yesu, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Wokovu ni sasa, wokovu ni sasa. Wokovu sio kesho. Wokovu sio mimi nikizeheka. Kuna watu wanakuambia ngoja mwakani. Ninakumbuka mwaka jana wakati naenda kushuhudia baadhi ya watu. Kuna watu ninaposhuhudia wakawa wanasema, Bwana mimi nitakuja, ngoja mwakani ifike. Mwaka huu ulivyofika tunamkumbusha, mpendwa, ulisema mwakani Bwana utakuja kanisani, twende kwa Yesu. Anasema, mwanangu, unajua kuna mambo bado sijaweka sawa duniani hapa, kuna baadhi ya vitu dunia bado inanidai mwenyewe, unajua tena maisha sijayaseti, mara sijaoa, sijapata kazi bado, nataka nikiokoka niwe na kazi. Sikiza nikwambie, unamwomba Mungu akupe kazi, unaomba Mungu akupe kazi, Yesu anasubiri wewe umpokee. Yaani wakati unamsubiri Yesu na Yesu anasubiri wewe uokoke. Wakati mwingine wanadamu wanasema hivi, ngoja kwanza Yesu akinifanyia jambo au Mungu akinifanyia jambo nitaanza kwenda kanisani. Sikiliza nikwambie, Yesu anakungoja wewe uokoke ndipo akufanyie jambo, na wewe unamngoja Yesu akutendee jambo ndipo uokoke. Sikiliza, Yesu hana hasara, ana wanadamu kibao, ana watu wengi. Hata sasa tunahubiri injili hapa. Yesu hana hasara, anakwambia hivi, halazimishi mtu, anabisha hodi, anagonga mlangoni. Ukifungua mlango anaingia, ukikataa anaondoka. Yesu halazimishi mtu. Ni wewe mwanadamu, ni wewe mwanadamu. Fikiria moto wa kuzimu unavyowaka. Kuna watu ambao ni matajiri. Haijalishi duniani unamiliki magari mangapi, haijalishi duniani una wanawake wangapi, haijalishi duniani umefuga majini mangapi. Bahati mbaya sana, wenzako tunafuga kuku na mbuzi, wewe unafuga majini, unafuga midevu. Na kwambia haikusaidii chochote. Njoo kwa Yesu, badilisha maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Saa ya wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa. Usingoje kesho. Hauyajui ya baadaye. Haujui baadaye nini kitakachotokea. Kuna jamaa mmoja anasema hivi, walikuwa kwenye huduma ya kushuhudia, wakiwa wanashuhudia watu. Kuna jamaa mmoja alikuwa na haraka sana. Walipofika stand, jamaa wakasema, mpendwa, samahani, kama hutaki kusikiliza unaweza ukakaa pale pembeni ukaacha. Akawa anaendelea kuleta fujo pale. Watu wanamshuhudia Yesu, yeye analeta fujo, analeta vurugu. Alikuwa ni bodaboda huyo kijana. Mara ghafla akatokea abiria, wakang'ang'aniana na bodaboda mwenzake, kwa sababu kidogo yeye ana mbavu, ni tajiri kidogo wa nguvu, Mungu amemjalia nguvu, ana utajiri wa nguvu. Akaona hai sio kesi, akamsukuma mwenzake, akamchukua abiria, akaenda naye kwenye bodaboda. Hajachukua raundi nyingi, anakata kona tu, fuso akambamia pale pale, akaanguka, ikagawanyisha kiuno juu, huku juu, chini peke yake. Pale pale Sasa bahati mbaya, wakati bado hajakata roho, akawa ananyosha mkono, anawanyoshea watu wa Mungu mkono. Anahitaji nini huyu mtu? Anahitaji toba. Anawanyoshea mkono kwamba jamani, nakufa, ninakoenda ninaona moto, ninakoona huku naona kuna mateso, naomba hata niombee. Wale jamaa kwa sababu walikuwa wameshawatukana vya kutosha, wakawa wanamuogopa, wakahisi anataka wapige. Yuko chini ya gari, chini ya tairi kule, anaomba msaada, anafanya hivi, nao wanamuogopa, wanasema no, huyu mwenye matusi mengi huyu, tutawezaje sisi kumfikia pale? Jamaa alikufa pale pale. Angalia kinachokuja kutokea jioni ya leo. Wokovu ni sasa. Yule jamaa angekubali wokovu pale, hata lile gari lilipomgonga, nakwambia angekufa kwa kustarehe. Lakini leo nakwambia mpendwa, wewe mwana Mtambani, wewe mtu wa Dar es Salaam, wewe mtu wa Boko, wewe mtu wa Chama unayesikia sauti hii, nakushauri mpokee Yesu, mpokee Yesu mpendwa. Sisi tuna akili timamu. Hata usipo ukikataa dini yetu sawa, lakini tunachokushauri muamini Yesu. Yesu amesema hivi, kila aaminie, kila aaminie. Yaani umwamini tu Yesu. Wewe muamini Yesu. Muamini huyu mwanaume. Muamini huyu Bwana. Mhubiri wa jana akasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hataki mwanadamu yote aangamie, akamtuma mwanao wa pekee. Huyo ni mhubiri wa jana akasimama akasema kila aaminie. Kesi ni moja wanadamu, kumwamini Yesu, yule yule tunayemsema Jesus, yule yule tunayemsema Nabii Isa. Muaminini kwa lugha yenu ya Kiswahili. Yaani kuna watu wamepumbazwa akili, Kiswahili kicha kusema tu Yesu hawataki. Yule ukimwambia Jesus anaelewa, ukimwambia Isa anaelewa. Fikiria kuna nini hapo? Ipo siri, ipo siri, ipo siri. Leo majini yao yote tumeshawaambia wakafuge kuku, waachane kufuga majini. Hiyo biashara hailipi. Sikiliza, hata majini yako kifa ya kusaidii, ila lipo tumaini moja. Yupo mwamba, yupo kidume mmoja ambaye alikufa, kuzimu ikashindwa kumshikilia, akafufuka. Siku ya tatu akafufuka. Ninamsema Yesu akafufuka, Yesu akafufuka. Hakuna mwanadamu aliyekufa akafufuka. Peke yake Yesu, peke yake Yesu. Hey, huyo ndio mwanaume. Hata umpinge vipi, Yesu ni mwanaume. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ndiye mwamba. Kila goti litapigwa. Lile goti la Mtume Muhammad wa sallallahu litapigwa siku hiyo, kwamba wewe ni Yesu, wewe Bwana unahukumu kwa haki, wewe peke yako unazo nguvu za kufufua watu. Yesu peke yake. Ngoja nikupe mfano hai. Ukisoma Qur'ani yote, Qur'ani yote ukisoma, jina Muhammad limetajwa mara 4 tu, Muhammad. Lakini huyu Yesu tunayemsema sisi, ambaye kwa Kiarabu anaitwa Nabii Isa, ametajwa mara 24. Mara 24. Ngoja nikwambie. Nimesema hivi, kama mtu ana Qur'ani afunue. Qur'ani 43:61 asome pale. Mtume Muhammad mwenyewe amekubali. Sasa ngoja nikupe siri nyingine ya mafanikio. Huyu Yesu Bwana ni wa ajabu sana. Mimi nikajua story yake naipata tu kwenye Biblia. Kumbe hata kwenye Qur'ani ametajwa mama yake Yesu. Unajua dini za watu wengine, mwanamke kwenye Biblia hatajwi sana. Lakini kwenye Qur'ani mama yake Muhammad ametajwa mara 3. Lakini ukija kumwangalia Yesu, mama yake Yesu ametajwa mara 32. Unaangalia kwamba ni nani anayetajwa sana. Sasa ngoja nikupe picha halisi. Kumbe huyu mwamba, kumbe huyu mwamba, kumbe huyu mwamba ni habari ya mjini, ni habari ya mjini kwenye msahafu, ni habari ya mjini kwenye Qur'ani, ndiye habari ya mjini. Yaani anasema Yesu, watu wanajaribu kumficha ficha. Nataka nikwambie hata huyu tajiri huenda alipokuwa duniani alikuwa anaficha ficha, alikuwa anaficha ficha habari za Yesu, lakini alipokufa yeye mwenyewe akasema, ninaomba, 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 ninaomba jamani, watu walioko duniani wampokee Yesu. Mpokeeni Yesu nyinyi wa Tanzania. Mpokeeni Yesu nyinyi wa Tanzania. Hakuna biashara iliyobakia. Watu wanakufa kila siku. Maisha mafupi ya zaidi ya kila kitu. Lakini Yesu ni wa milele na milele. Lipo tumaini. Lipo tumaini kwa Yesu. Hakuna mwanaume anayeweza kukutetea siku ya shida yako. Ni Yesu. Ni Yesu. Anasema hivi, mtu akinikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu.
Usiogope wanadamu, mateso ni ya kwako. Usiogope wanadamu, mateso ni ya kwako. Yesu mtenda miujiza atakutana na wewe, atakutana na wewe. Labda ni leo jioni anakuja, maana hatujui ni lini Yesu atarudi duniani. Huenda ni sasa, mbingu zikafunguka. Utamwambia nini Yesu? Utamwambia nini Yesu? Na haujamkubali. Mkubali Yesu wewe. Kuna ndugu zako wametangulia kuzimu. Kuna ndugu zako walikufa na wajua. Kuna wengine mama zao wametangulia kuzimu. Mama yako kuzimu anasema hivi, ninawakilisha familia huku, ninaomba hao walioko duniani huko wasije hapa, wasiende kuzimu. Nyinyi watu wa Mtambani tunawapenda, tunawapenda. Yesu anasema mkinipenda nami nitawapenda. Yesu ameshaonesha upendo tayari. Hajakwambia umwamini mwanadamu, mwamini Yesu peke yake. Yeye ndiye mwamba, yeye ndiye mwamba. Ninakwenda kumaliza jioni ya leo. Huenda likawa jioni yako ya mwisho, huenda likawa ndio mwaka wako wa mwisho, mwaka 2023. Huu mwezi huenda ikawa ndio mwaka wako wa mwisho, huenda ndio saa yako ya mwisho. Mpokee Yesu. Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Mpokee Yesu mpendwa. Hakuna jina jingine tulilopewa chini ya jua, ni jina la Yesu peke yake. Jesus name only one. Hakuna jina jingine, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu peke yake. Mkubalini huyo Yesu, mkubalini huyo Yesu, mkubalini huyo Yesu. Naomba tusimame pale tulipo. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Yesu mtenda miujiza, Yesu mwana wa Mungu, Yesu yule mhukumu wa haki ambaye kila jicho litamuona atakaporudi duniani. Yeye ni mwanaume wa wanaume, yeye peke yake amejitosheleza. Ukimtaja huyu Yesu, kwanza unasikia raha kwenye maisha yako. Hakuna raha inayohubiriwa duniani kama raha ya Injili. Hakuna burudani duniani kama burudani ya kuwa mwana wa Mungu. Hakuna burudani duniani. Ninakuchana jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Imebakia starehe moja duniani, starehe ya kumwabudu Yesu, starehe ya kuungana na malaika. Wewe mwanadamu, wewe mkubali Yesu. Hakuna jina jingine ulilopewa chini ya mbingu, ni Yesu peke yake. Yesu mtenda miujiza, Yesu, Yesu mtoto wa Mariamu, Yesu alipaa kwenda mbinguni. Hakuna wa kulingana na yeye. Peke yake anajitosheleza. Hahitaji msaidizi, hahitaji mafuta, hahitaji upako wala nini. Nakwambia watakudanganya, watakula fedha zako nyingi, lakini jina la Yesu peke yake ndio linaloweza kuokoa.
Narudi, narudi kutoka mbali.
Imba wimbo huo ya kwamba narudi, narudi kwa Bwana, narudi kwa Yesu.
Sasa.
Umelisikia neno lake ya kwamba ni yeye tu ndiye atakaye hukumu.
Tunakwenda kuomba kwa ajili ya watu wa Tegeta, kwa ajili ya watu wa Moto, kwa ajili ya watu wa wilaya ya Kinondoni, kwa ajili ya Dar es Salaam. Amgarabokole sikie, Tegeta isikie, Wanyamwezi wasikie, Wasukuma wasikie, Wapemba wasikie, watu wote wasikie. Ni huruma za Bwana, hatujaangamia.